Katika Biblia. Wale wote ambao mko kwenye mtandao wa YouTube, karibuni sana tuweze kubarikiwa pamoja, na najua ya kwamba tutainuliwa na Bwana atatutenda mambo makubwa. Nani anasema niongeze sauti? Mimi nasikia kana kwamba sauti yangu iko juu. Sauti yako ni njega. Tutaanzia katika kitabu cha Proverbs 12, Mithali 12 mstari wa 22. Wale wa kuandika na waandike. Mithali 12, Proverbs chapter number 12. Mimi najua mafundisho haya watu wengi hawawezi penda kwa sababu watu wengi wanajua ni waongo. Watu wengi wanajua ni waongo, kwa hivyo usijali ukiona wengine hawapo wametoroka. Usijali. Mimi najua watu wengi hawapendi hapa kwa sababu watu wote wanapenda kufungwa katika uongo. Lakini mimi nitakwambia ukweli ulioko ndani ya neno hili. Maana katika ukweli huu Bwana asifiwe sana. Oh, anasema niongeze volume ya kunena uongo. Sawa sawa. Mungu akubariki. Proverbs 12 mstari wa 22. Maandiko inasema hivi, in the book of Proverbs chapter number 12 verse number 22. Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Midomo ya uongo ni chukizo mbele za Bwana. Kama ungependa ukakuwa na uhusiano mwema na Mungu, kama ungependa kuwa na uhusiano mwema na Mungu, uhusiano ulio mkamilifu, jambo la kwanza ni lazima ufutilie mbali midomo yote ya kuongea uongo. Sisisa. Nilikwambia siku moja, kuna watu wengi sana mambo yao imevunjwa katika uongo. Maana mambo yote yanapovunjwa, ahadi zote zinapowekwa katika uongo. Pengine wewe ni kijana ama ni mwanaume, umekutana na msichana barabarani na mwanadada, unamdanganya, mimi niko na gari, tunaishi Runda, tunafanya nini, sijui nini. Wacha nikwambie, atakapojua ukweli, huyo mtu atakuacha hapo. Huyo mtu mtaachana na yeye hapo hapo na hiyo siku. Maana mtu ambaye anaweza kuingia katika ndoa ambayo ina udanganyifu, hiyo unajitia kitanzi katika shingo yako. Siku moja mtu mmoja amezoea kudanganya mke wake. Kamwambia leo ninaenda kuona nyanya yangu Gatundu. Na hiyo siku ikawa Mungu anataka amwanike. Kwa hivyo alichukua gari, akachukua kidoshodosho, wakashika safari ya Nyeri. Naye alikuwa amesema anaenda Gatundu. Wakaenda wakafanya raha mstarehe. Walipokuwa wanarudi, hilo gari ikafanya accident kule Nyeri. And it was a very bad accident. Na akaokolewa na Wasamaria wema na wakampeleka katika hospitali wakiwa na yule kidoshodosho. Bahati mbaya kidoshodosho hakusurvive, na ile mambo ikachukuliwa na watu wa news. Sasa mke ameishi kwenye kiti, anaona news katika Inooro TV, anaona kulikuwa na accident Nyeri. Akiangalia hii gari na number plate, anaona ni yake, lakini anakuwa confused sababu mume wangu aliniambia ameenda kuona nyanya yake Gatundu, na kuzidishia vile wenye kutangaza taarifa ya habari wanasema ya kwamba mke wa mtu huyu aliweza kuangamia punde tu alipoingizwa katika hospitali. Hivyo uongo ambao huyu jamaa alikuwa ameunena ukadhihirika wazi na Mungu akauleta kwenye news. Mke na watu wao Wanaona kwenye televisheni. Je, kama angekuwa ameongea ukweli, ninaenda Nyeri, hata kana hata sema ninaenda na nani, kwa sababu hauwezi ukalazimisha mtu, ninaelekea Nyeri. Mke wake angeona vile naone ni Nyeri, angekuwa katika hali ya kwenda mbio sana kujua ya kwamba ni mume wangu ambaye ameingia katika shida, ameingia katika mashaka, ameingia katika matatizo. Uongo ni kitu ambacho kimevunja uhusiano wa watu wengi, kimevunja ndoa ya wengi, kimevunja uhusiano katikati ya wewe na Mungu wako, kimefuta watu kazi. Maana uliandikwa kazi, lakini ulikataa kuzingatia ukweli, ulikataa kuzungumza ukweli, ulikataa kabisa kufuata ukweli wa mambo. Uongo, uongo. Kama unataka kumuona Mungu, ni lazima wapendwa, uvutilie uongo mbali na uweke chini. Wakati mnakutana na mtu, wewe ni mwanamume ama wewe ni mwanamke, mwambie ukweli. Pengine anataka muoane, mwambie ukweli, mwambie mimi niko na watoto wawili na wako Gishagi. Wacha kumwambia mimi ni msichana, maana siku moja itakapofika to a point ya kwenda kwenyu nyumbani utaaibika. Mtoto atakuja amekurukia, anakuita mam, na wewe ulimwambia mimi ni virgin. Ni mambo mangapi tumejionea na macho yetu yamevunjika kwa sababu ya uongo. Nchi ya Kenya tumeona ahadi zimewekwa, lakini tunapoelekea zinakuwa ni uongo. Jina la Bwana litukuzwe. Ni vizuri kujua kuokoka ni kuokoka mpaka mdomo wako, ni kuokoka mpaka yale maneno unayoyazungumza. Wapendwa, kama hauwezi jambo usidanganye tafadhali na kuomba. Maana tumesoma mstari wa 22 ya kwamba midomo ya uongo ni chukizo mbele za Bwana. Kwa hivyo kama uko hapa na kila mara na kila wakati wewe huwa unadanganya, hiyo ni chukizo mbele za Bwana. Wewe Mungu hamuna uhusiano na yeye. Ni lazima uende upige magoti na umwambie Bwana, nisamehe, nimekuwa mdanganyifu, naomba unisamehe. Sikuwa ninajua ya kwamba yeyote adanganyaye hamna uhusiano na yeye. Mungu wangu, ninataka niwe na uhusiano ulio mkamilifu na wewe. Baba, nisamehe. Unapooa mtu, mwambie ukweli, mwambie mimi naitwa Kamau na kuna wakati nilikuwa mwizi na nilibadilika. Si vizuri umuoe, muingie katika ndoa, umpeleke kwenye Gishagi, wamama wote wanafanya ha. Mama moja anakuambia Ngai ucio akoragwo e mwici. Ni vizuri umtayarishe akili zake, mwambie kuna wakati mimi nilikuwa napiga watu geta, kuna wakati nilikuwa napora vibeti vya watu, lakini niliokoka na nikabadilika. Mimi leo hii umeniona hapa, huwa ninakiri kwa kinywa changu Yesu ni Bwana. Siku itakapofika na asikie zile taarifa, asikie zile taarifa kwa masikio yake, haitakuwa breaking news, maana ulimwelezea kitambo. Katika mbinguni waongo hawataingia. Kwa hivyo kama uko hapa wewe unasemeaga mimi nitaenda mbinguni, nataka nikusomee leo, maandiko inasema hautaingia. Are you listening? Kwenda katika Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 15, ndio ujue hautaingia, ujue mahali wadanganyifu wamewekwa. Ufunuo 22 mstari wake ni wa 10 na ngapi? Na 15. Ufunuo, in the book of Revelation chapter number 22, ndio chapter ya mwisho kabisa ya Revelation. Kimbia pale, kimbia pale. Kumbuka tunanena kuhusu uongo, kwa sababu mimi nataka kanisa ambalo litasafishwa na Bwana. Nataka kanisa litaoshwa, kanisa ambalo halitaongea uongo, kanisa ambalo litadumu katika ukweli, kanisa ambalo litazungumza mawazo ya Bwana. Jina la Bwana likatukuzwa. Amen. Ukifika unaniambia tafadhali, ndugu yangu, dada yangu. Revelation ni ufunuo, ni kuguũrĩrio. Kuguũrĩrio 22 mũraini wa 15. The Revelation Na ni vizuri unaandika pale, ndiposa watakao kuja kurudia wanakuwa na wepesi wa kujua na kufahamu. Umefika? Niandikie Revelation 22 mstari wa 15. Asante kwa wale wanaandika, asante sana, Mungu awabariki kwa sababu ya kutii. Hebu nisome hii inasema namna gani? Kuna message nilikuwa nimeona hapa. Imeenda wapi? Kama imeruka. Very true pastor, mwingine kwetu alikuwa na watoto 7. Mwingine alikuwa na watoto 7, akapata mtu akataka kumuona. Akasema ako na mtoto mmoja. Walipoenda kujua nyumbani, mzee mwenye alitaka kumuoa, akaambiwa hata wale 7 ni wake. Hivyo ndivyo aliachwa hadi waleo bado ako kwao. Angalia masaibu ya kudanganya. Si vizuri kudanganya. Sasa hapa ndipo mambo iko. Na watu wengi najua hawapendi kusoma mstari huu. Watu wengi hawapendi kusoma mstari huu, lakini mstari huu ni lazima tuusome. Ni wangapi wanatamani kuingia mbinguni? Hebu nione kwa mkono wako. Nionyeshe tu kwa ishara ya mkono. Ndipo leo tuweze kumwambia Bwana na kumuomba akatuosha uongo wote na akatufanya viumbe vipya, ya kwamba hatutakuwa tunaongea mambo ya kudanganya. Mtu mmoja alinidanganya sana, akaniambia pastor, mimi kwangu na kuanga na TV kubwa sana. Saa hiyo mimi niko na kale ka TV kadogo sana. Amekuja kutembea kwangu, akaona niko na ka 14 size. Wale wanajua kale ka, asante sana kwa wale wanainua mikono yao wangependa kuingia mbinguni. Sasa nataka tutajipima leo kama umefika katika kiwango hicho cha kuingia mbinguni. Tutajipima na neno leo. Kama leo Kristo akirudi utaingia. Na kama hauko hapa na udanganyangi, uniandikie hapa useme sidanganyangi. Na kama unajua unadanganyanga, isikuwe shida kwako. Leo ni siku ya kuomba ya kwamba tusamehewe hizo dhambi za kudanganya na Bwana atuofanye viumbe vipya. Kwa hivyo kuanzia leo tutakuwa tunaunena ukweli na hatutahesabiwa tena uovu tulionena hapo nyuma. Lakini kuanzia leo, sababu umeujua ukweli wa neno, umejua neno la Bwana, umejua ufahamu wa neno, hautahesabiwa. Yule ndugu akanidanganya, kaniambia, pastor, kwangu mimi nakuanga nimetandika carpet ya white na TV ya kwangu ni size 75. Na siku moja ikafika, kulingana na ile mambo ameniambia, ananiambia nikikalia kiti yake namna hii inajikunja kama hii ya ofisi. Inajikunja kama hii ya ofisi na inainua miguu. Mimi nikasema huyu ni kazi ya Uhuru Kenyatta. Siku moja mtoto wake akagonjeka. Nyaule mtoto alipogonjeka akafariki. Ikasemekana yule mtu ambaye anaweza kwenda kwake kuanzisha mipango ya mazishi ni Pastor Kiongo. Na wale marafiki wengine kikundi aliyokuwa na wadanganya, nikawaita, nikawapigia simu, nikawaambia rafiki yetu ambaye ameachwa na mtoto wake, kwa sababu sisi ni marafiki wake wa dhati, hebu twende tukasimame na yeye. Ndugu yangu, tulipokanyanga TV nilikuwa nimeambiwa ni size 75, nilipata ni kale kadogo kametoshea ndani ya kabati. Nyumba ni single room. Kiti tunakalia stool. Jamaa kwa aibu, tulipoingia katika hiyo nyumba, aliingia kwa bedroom mpaka tukamaliza ile, imagine aliingia kwa kitanda. Unajua bedroom sasa ameweka curtain ya ile ya mashuka tulikuwa tunanunua, imeandikwa maneno ya ile mashuka mlikuwa tunanunua inaandikwa matusi ya kule Mombasa. Zile kanga, pazia ni kanga zimeshikanishwa. Jamaa aliingia kwa kitanda akasema ninaumwa na kichwa sana. Tukajua sababu ameachwa na mtoto wake, pengine ako na ile hofu. Usiwadanganye marafiki ambao siku moja watakuja kwenda kwenyu nyumbani.
Kama kwenyu kuna nyumba ya matope, sema kwetu kuna nyumba ya matope. Usijigambe bure. Uongo ulifanya huyo jamaa level ambayo nilikuwa nimemweka nikamshusha sana. Atukuzwe Bwana. Maandiko inasema mstari wa 15, Ufunuo 22 mstari wa 15, acha nisome. Huko nje wako mbwa. Sikiliza, uongo unafananishwa na nini? Uongo unafananishwa na nini? Huko nje wako mbwa. Oigai, si tusamehe Mungu. Maandiko inasema kule nje, huko nje wako mbwa na wachawi na wasinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendao uongo na kuufanya. Ndiposa uwe Mkristo utakayetoka katika kategori hii ya wadanganyifu. Ndiposa uwe Mkristo ambaye utaacha kuhesabika na wale watakaofungiwa nje katika ufalme wa mbinguni. Ni kudanganya. Na kile kinafanya ukahesabiwa katika zile vitu ni mdomo wa uongo. Pale katika Proverbs tukasoma ya kwamba Mungu anauchukia mdomo uongeao uongo. Hapa sasa tumesoma watakaofungiwa nje, watu wenye uongo wako pale. Kama wewe unaongeaga uongo, andika hapa bio bio, saidia baba. Nimekwambia uongo unaouongea, uongo unaounena na ule ambao ulikuwa umeongea, kutoka leo kurudi nyuma hautahesabiwa, kwa sababu kutoka dakika hii mdomo wako unabadilishwa, utakuwa ukinena ukweli katika jina la Yesu Kristo. Na hilo ndilo ombi tutakaloomba na Bwana atakusaidia. Asante kwa wale wote wanasema saidia baba. Usijali, usiogope yule mwingine. Mimi najua kutoka leo tutakuwa watu ambao wamesamehewa. Hata mimi kuna siku nimedanganya askari wiki hii tu. Wamenishika. Masaa ya kafyu imefika. Wakanisimamisha, wakanishika. Na nikaona hawana mchezo, wanataka kunipeleka korokoro. Sikuwa nimebeba stakabadhi yangu ya kuhubiri. Sikuwa nimebeba stakabadhi ya kuhubiri. Nikaona watanipeleka ndani. Nikawaambia ninaenda kuchukua mgonjwa nimupeleke hospitali. Na Mungu alikuwa ananikumbusha leo asubuhi, nilidanganya. Kwanza nilidanganya na mgonjwa na ni vibaya. Nikasema naenda kuchukua mgonjwa nimlete hospitalini. Kwa hivyo hata mimi saa hii Yesu akirudi nitafungiwa nje. Wacha vile unasema maheni mangine magunaga. Utakapofika mbele za Bwana utashangaa. Hata mimi saidia baba. Kwa hivyo usione kama ni wewe peke yako. Mimi kwanza nimekwambia ni hii wiki. Jina la Bwana litukuzwe. Sababu niliona nitapelekwa korokoro. Na ni vibaya sana pastor apelekwe korokoro alafu nipelekwe kotini, msikie nilipelekwa kotini na nilivunja sheria. Jina la Bwana litukuzwe. Na hii jambo watu wengi hawapendi. Na ndiposa nimesema watu wengi hawapendi kusoma huu mstari. Shitini Jacqueline, watu wengi hawapendi kusoma hapa. Na hii kitu inaitwa ignorance. Italeta mashaka na masababisho makubwa sana kwa Wakristo.
Na kwa sababu Baba amesema mnapokuja mbele yangu na kuomba, mimi nitawasikiliza, nitawasamehe, nitawaosha. Baba tunayemwabudu anatusikia. Kwa hivyo, kwa sababu hatutaki kufungiwa nje na wadanganyifu, wapendwa wa Kristo wenzangu, wacheni tuweze kubadilika na tuweze kumwomba Mungu msamaha na atatusamehe, maana yeye ni Mungu mwaminifu na ni Mungu mwenye nguvu na ni Mungu mwenye utukufu. Uongo husababisha kifo. Nataka tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume ni Act of the Apostles. Atomo, ifikiri atomo. Matendo ya Mitume 5, kimbia pale nikuonyeshe kudanganya kunaleta kifo. Kudanganya kunaleta kifo. Kudanganya kunaweza sababisha ukawacha watoto wako wakiwa yatima. Kudanganya kunaweza kufanya miaka yako ulipopewa na Mungu yakakatika ghafla. Maandiko inasema katika Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza, lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akaiuza kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa chako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuzwa thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hilo moyoni mwako, huku mwambia uongo mwanadamu mbali Mungu? Uongo. Underline that one. Kama angeliuza shamba na kukula hizo pesa zote, hakuna mtu angemuuliza. Kwa maana Biblia inasema vizuri, wakati kiwanja hiki haukuwa umekiuza, kilikuwa ni mali na thamani yako. Lakini wakati ulikata kisehemu ukasema nataka niuze kwa sababu ya Mungu, hii pesa nipeleke kanisani ijenge nyumba ya Bwana, sitatoa hata hela. Pesa ikiwa mikononi mwako bado ilikuwa ni yako. Lakini sasa wewe umeuza, ukadanganya Roho wa Mungu, ukakula nusu. Sasa umedanganya mbele za Bwana na umesimama mbele ya madhabahu na unasema ya kwamba mimi hii ndiyo pesa peke yake nimeuza. Hakutoka pale, alikufa. Kuna dada moja nilikuwa, kuna ndugu moja na dada tulikuwa tunawasimamia harusi na mke wangu. Sisi ni wasimamizi wazuri sana wa harusi, na ndiposa tukubali kusimamia harusi yako. Utapita stages mingi sana mpaka utachoka na mimi. Utachoka na mimi. Ndiposa mimi niwe best couple ya kusimamia ndoa yako, utachoka na mimi. Siku moja tumelala na mke wangu, nikiamka kuomba, Roho wa Bwana akanifunulia, akaniambia katika ndoa hii mnaenda kusimamia, ndoa hii imejawa na dhambi, na huyu mwanadada ako na mimba. Na wakati ule kupimwa kama uko na mimba haikuwa. Najua mambo yame upgrade hivi karibuni, hayakuwa yame upgrade. Mimi Roho wa Mungu aliponifunulia nikawaita wote wawili, nikawaambia mimi hiyo harusi yenu sitasimamia kwa sababu harusi yenu imejawa na dhambi, na wewe mwanadada, wewe ni mja mzito. Wakakana, wakakana sana. Kijana akasema mbele yangu na mbele ya mke wangu, mimi sijawahi lala na huyu msichana, hatujawahi kuonana, hajawahi kuja kwangu. Msichana nikamuuliza vivyo hivyo, akasema mimi pastor ninaolewa nikiwa mtu mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mtakatifu na hatujawahi onana.
Mimi nikawaambia basi kutoka dakika hii nimewapatia uhuru, niwaombee, kwa sababu mchungaji wenu ni rafiki yangu, niwaombee mwende muishi pamoja. Wakasema hapana, lazima tupange tufanye harusi. Na ukumbuke katika kanisa za kiroho, kwanza mimi zile kanisa, mimi wale wa Kristo ninawahudumia na wale wa Kristo wanaofanya harusi kunipitia mimi, kuna mambo kadhaa ni lazima niyazingatie sana. Niwatume mwende mpimwe, mniletee result, kwa sababu hatutaki tupake madhabahu uchafu. Mimi nikajihuzuru na mke wangu, najua nikijihuzuru lazima ajihuzuru. I am the head of the house. Wakaenda wakatafuta msimamizi, wakaendelea kufanya harusi, wakachukua kiapo mbele ya madhabahu. Kumbuka niwauliza, wakaulizwa na mchungaji, wakasema wako sawa, hawana mimba, hawajaonana, ni hawajaguzana mahali. Nataka nikwambie ukweli, usicheze na Mungu na usidanganye kwenye madhabahu. Waliingia katika ndoa. Huu ni mwaka wa kitu, huu ni mwaka wa kitu 9. Every time wamepata mimba inatoka, kila mwaka mimba inatoka for 9 years. Wazazi wao wakaniita, wakaniambia tumejaribu kuchunguza katika familia zetu, kwa kina kijana, kwa kina msichana, kama kuna tatizo hamna. Madaktari wamesema hakuna tatizo. Waliponiita nikawaambia hawa watu ni warudi kwenye madhabahu mahali walidanganya, waweze kutubu na kumuomba Bwana msamaha, maana walikosa wakiwa na ufahamu ni kukosa wanakosa. Nataka nikujulishe na nikwambie, walipofanya hivyo, huyo msichana saa hii amebeba mimba, tulikuwa na yeye jana, na pengine wiki hii haitaisha, wiki hii haitaisha kama hajajifungua mtoto. Kuna mambo mengi tunayoyafanya, tunadanganya Roho wa Bwana na kumbe hatujui ni laana inatufuata, ni laana inatufuata. Ukiongea ukweli hautaambiwa msioane, mtaombewa na itakuwa jambo la baraka na mtaenda kuishi pamoja, na baada ya muda na wakati fulani mtafanya harusi. Hakuna haja wapendwa ya kudanganya. Tumesoma hapa ya kwamba ukamdanganya Roho wa Bwana. Sikiliza, Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Kifo chake kimetokana na nini? Kifo chake kimetokana na nini? Kifo chake kimetokana na kudanganya Roho wa Mungu. Ni mara ngapi tumedanganya Roho wa Bwana? Wewe unajua umelala ukifanya dhambi. Wewe ni praise and worshiper. Unaenda mbele ya kanisa, mbele ya madhabahu, unashika microphone, unajua ulilala wapi. Wamama wameinua mikono waweze kubarikiwa. Wazee wameinua mikono waweze kubarikiwa. Lakini ndani yako unajua vizuri kuna mahali ulilala, hata pengine mlilala na pastor, hata pengine mlilala na mzee wa kanisa, na wewe unajiita mtakatifu na uko kwenye madhabahu. Wapendwa, utadanganya, utasifu hata kwa mwaka mzima na uende nyumbani. Utaongoza hata kwa miaka 2 na uende nyumbani. Wacha nikwambie, kuna mahali utafika, yale maneno uliyoyafanya yatakurudia. Na instead ya kuvutana na hii dhambi yote na kuvutana na haya mashida yote, kwa nini usijitoe leo mbele za Bwana na kumwambia Bwana, nimekuwa nikiyafanya, nimekuwa nikiyatenda, ninaomba unisamehe, maana sitaki kifo kikaniandama, sitaki dhuluma ikaniandama, sitaki tatizo likaniandama. Mungu wetu ni Mungu asameheaye. Kuna mtu nimeona hapa ameandika kazini yake akona mimba ya pastor. Hayo ndiyo mambo yalipo tunapoishi katika siku hizi. Na ndiposa neno la Bwana nilikwambia Jifundishe sana kujisomea neno. Jifundishe sana kutii na kufanya vile neno la Bwana lifanyavyo, na ukuwe na boundaries. Ukisema no ni no. Kimwambia mchungaji, Pastor Kiongo, hiyo line umekuja, tafadhali naomba usipite tafadhali. Mimi wewe ni mchungaji wangu na kuna mambo hatuwezi fanya na wewe. Hata kana kwamba ni kanisa utafukuzwa ni sawa, lakini hautaudanganya roho wa Bwana. Am I talking? Sasa nikuulize, Anania amekufa nini? Amekufa uongo. Watu wengi tumekufa kiroho, uongo. Tumekufa kibiashara, uongo. Tumekufa kifamilia, uongo. Wacha nikwambie, unapotoka nje ya ndoa yako, wewe ni mama, unatoka nje ya ndoa yako, unaenda unatenda dhambi, mzee wako amekosa kujua. Wacha nikwambie, ile dhambi itakuandama mpaka kwa kaburi. Utakuwa ukikaa siku moja unakumbuka, sasa mbona nilifanya mzee wangu hivi? Na huwa ninawaambia watu sana, usizoee kutoka nje ya ndoa. Wewe ni mzee, wewe ni mama, usizoee kutoka nje ya ndoa, kwa sababu kuna mapepo yatakuandama. Kuna mapepo yatakuandama, na yale mapepo kwa sababu yatakuandama yametokana na misingi ya udanganyifu. Utapata mtu analala na mzee wake anasema, Pastor, mimi kulala na mzee wangu sikui satisfied. Ni kwa nini? Na wakati tunalala na yeye ndiposa nikuwe satisfied. Ni lazima nitoe picha ya mzee wangu nilete mtu mwingine tunakuaga na yeye mahali kidoshodosho. Kuko hivyo. Kuko hivyo. I am a counselor. Mimi ni mtaaluma wa mambo ya kindoa. Mimi ni mtaaluma wa mambo ya ndoa. Jina la Bwana litukuzwe. Usizoee, maana ule uongo utakapo uzoea, uongo ule unabeba mimba, na ile mimba utakayozaa ni kifo. Kwa nini tusiokoke na tukae kama Wakristo ambao wameokoka? Bora Pastor Kiongo usiokoke na uishi katika utakatifu na utoshereke katika ndoa yako. Hakuna mwanamke ambaye amekaangwa, kuna ambaye ametumbukizwa kwa mafuta. Wote wameumbwa kwa mfano moja na Mungu wetu. Ni moyo tu na kudanganya akili na mawazo. Sasa Anania alikufa nini? Kuna watu wengi mambo yao yalikufa kwa sababu ya neno uongo. Alikufa nini? Watoto wake sasa, mtumia wake ati watari muthuri. Hebu tusome. Maandiko inasema Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa. Hakukuwa na wakati wa kujitetea. Kwa sababu wakati ambapo ulikuwa unatenda dhambi haukujitetea. Atukuzwe Bwana. Akaanguka akakufa. Na mchungaji hana story. Wewe muondoeni, ondoeni hapa maiti. Hii maiti ondoa. Mtu anadanganya Roho Mtakatifu, mimi hatuna uhusiano. Nikikwambia ukicheza na ile mambo ingine yote, usiwahi cheza na Roho Mtakatifu. Na ndiposa nakwambianga usijaribu kuweka empty promises before the altar, kwa sababu haudanganyi altar, haudanganyi kanisa, unadanganya the Holy Spirit of the Lord. Usiwahi thubutu kusema kwa kanisa nitasimama. Usijaribu kusema kwa kanisa nitakapotajirika nitawajengea kanisa. Umeahidi roho. Usiwahi thubutu kusema pastor, mimi nikitajirika nitakununulia gari. Umedanganya roho. Kuna watu wengi mnaona barabarani wamefungwa vifungo na ni wao walijifunga kwa sababu ya kudanganya. Eneke mutarauga amen kakorito hile. Kwani kumekuwa kugumu? Nilikwambia siku moja, kama ukichumbiwa na mtu na uko na mtoto wa kijana na huyo mtoto ni nyang'au, uongee ukweli, mwambie mimi niko na mtoto wa kijana naitwa Mary Mbugua na kwetu ni kule Gatanga, na niko na kijana yangu anakaaga na mama yangu maikaraga na showe, na huyo ni mubaya sana, mpaka TV yetu alivunja. Kwa hivyo ujue ukinipenda tuingie kwako. Ukiona tabia zake na kuomba usinichukie. Anaweza kuingia juu ya kabati na kuivujavuja. Anaweza panda juu ya kabati Na kuanza kushuha na kabati. Mwambie ukweli. Mwambie lakini katika Mungu, katika kuomba, katika kumwabudu Jehova, katika kulikiri jina lake, atabadilika huyu mtoto, atasimama na ukweli utakuacha huru. Jina la Bwana likatukuzwa. Praise the Lord. Praise the Lord. Are you getting this one? Maandiko inasema katika mstari wa 6, vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Mambo yake imemalizika. Wakati ambapo unamdanganya Roho wa Bwana, biashara zako zinaishanga papo hapo. Your business is over. Kabut. Kwa nini unadanganya roho? Maandiko inasema hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Na ni ũru mũno, ni vizuri sana, ni vibaya sana gũkorwo mũkĩhenania mwĩ family. Hiyo ni mbaya sana. Hakuna mwingine anaweza kuokoa mwingine. Wewe unadanganya, mume wako anadanganya, mpaka mnapanganga uongo vile mtaenda kudanganya Roho wa Bwana. Walitoka kwa nyumba wamedanganya. Hey, tangulia, hey, tongoria. Tongoria ithe wa Kĩmenjũ. Ũthiĩ uge ũtũcore. Hey, tũngĩkĩaga kũgucĩria ng'ombe kiugũ atĩa? Thiĩ ũhĩngĩce ndungata ĩyo nĩ gũte. Nake nĩendire mbia mũno, enda kũrĩa ciothe. Sio mtumishi wa Mungu unadanganya. Mtumishi hata hana shughuli na wewe. Yeye anaendelea na ibada yake. Kwa kanisani hapo kwenye hekalu. Baada ya masaa 3, uongo unaposhuka katika familia unaweza kuwamaliza wote. Unaweza kuweka katika kifungo wote. Unaweza kuwaweka katika shida wote, sababu ya udanganyifu. Muda wa masaa 3, limama linakuja limebeba likibeti. Limetengenezwa nywele kama mdhogo wa Githogoro. Amepaka hii. Najua sasa ako na pesa. Unajua pesa inakuwaga na joto. Amevaa ile viatu inaitwa ni goyohage thieko. Nitaharakisha nikienda wapi. Sijui kama mnajua hiyo viatu inaitwa goyohage thieko. Limama halijui. Yaani limama hata haliwezi kutubu liseme kwa nini mzee wangu amekaa namna hiyo? Mzee wangu si wa pombe na tulikuwa tumeagana na yeye, after that minute ako hapo. Hajiulizi. Hata hakumbuki ameokoka, ajihubirie. Aseme na kweli tuliambiana na mzee wangu twende tudanganye. Mimi sitadanganya. Wacha mzee adanganye peke yake, lakini mimi sitadanganya. Nyinyi wote wawili mmegraduate katika uongo. Mnashirikiana na mama yako kuficha mtoto wako ndiposa uolewe. Mnashirikiana na mama yako kupeleka mtoto wako mafichoni. Ndiposa wakati yule kijana anakuoa, yule mume anakuoa, mnapoingia huko apate hakuna mtoto. Ni vibaya sana hiyo kuwa wadanganyifu, familia danganyifu. Hiyo ni mbaya sana. Amen. Wacha nikwambie, limama likaingia na kibeti na konkon. Ki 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 ki. Tugateli. Tugateli we ofisi. Kwambĩte gũtũmwo. Kwambĩte gũtũmwo. Ngarĩa cumbĩ wa ng'ombe. Ii twĩrane nake okage. Ii anjĩra nĩegũkaga, nĩekũhiũhahiũhaga. Tondũ athuri makĩrĩ megutha. Ndakĩmwĩra athiage tondũ nĩngũcoka na mũciĩ ngũre njuĩrĩ. Ngĩtwaraga cumbĩ ũcio wa ng'ombe. Ii ona vetinary nĩegũkaga gũcitheca. Tuonete ikĩrwara mũrimũ wa foot and mouth. Cigũkaga gũthecwo. Hihi ũhoro mũtungatĩri. Hihi Ngai akwende. Ngai akũribaine. Hihi Ngai agũikaragie. Hihi mũtungatĩri nĩ ũnyorokete. Ngai arokĩgocwo. Ona rĩu ndona ko gũkĩrĩrĩria kũnyoroka. Hihi tondũ nĩnjũĩ mũthuri nĩegũtigĩte riboti. Na niĩ yakwa nĩndakĩrehe. Hihi ĩyo ĩkũrehetwo mbere no yake kanitha. Ĩno ĩngĩ no ũgũre ũrĩrĩ na mũrengeti. Hihi ndungata.
Jua pastor amenyamaza pale tu. Pastor ametulia tu. Na fagafaga. Mtumia ucio nionekane mutumia ari na fagafaga. Wakati naangalia katika ulimwengu wa kiroho alikuwa mama mwenye fagafaga. Andiko inasema, sikiliza. Petro akamjibu. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikuza kiwanja kwa thamani hiyo? Ametoa pesa, amewekelea katika meza. Akaulizwa, pesa ni hii mliouza kiwanja? Ni hii tu mliouza kiwanja eh? Ni hii. Hilo ndio swali la mtumishi wa Bwana. Mstari wa 8, Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Kuna alama ya kiulizo. Akasema ndivyo. Kifo chake kikaanzia pale. Wakati ambapo unadanganya Roho wa Bwana, ujue ni kifo kinakuandama. Kama angesema hapana, kifo chake kingesitishwa siku hiyo. Ile faili ya kifo ilikuwa kwenye mdomo wake. Atukuzwe Bwana. Kifo chako, kufanikiwa kwako, kufunguliwa kwako kuko kwenye kinywa chako. Amepatiwa chance of a survival, ameideny. Amepatiwa chance ya kusurvive but amekataa. Ni mara ngapi wewe umekuwa mshuhuda wa uongo? Biblia imekukataza kukuwa mshuhuda wa uongo. Ni mara ngapi umesimamia uongo? Ni mara ngapi umesimamia uongo? Ni mara ngapi Roho wa Bwana amekupa chance ya survival? Kama leo umepatiwa chance ya kusurvive, utoke katika huo uongo na uone maisha yako yakibadilika, uone ushindi, uone neema, uone utukufu, uone kibali cha Bwana juu ya maisha yako, lakini bado umeshikilia uongo. Kuna mtu mmoja alipewa pesa niletee hapa hapa katika hili kanisa, akatumwa na mtu mmoja ako huko yule Ujerumani, kaambiwa sababu pastor anajenga kanisa, katika pesa ambazo nimekutumia, alikuwa amenipatia pesa mzuri, fadhali kuongea ukweli. Alikuwa ametumana niletewe 100,000 kwa sababu ya ile kanisa tunajenga, na mimi nikasema 100,000 hiyo ni mabati yote ya juu, hiyo ni mabati ya juu. Mungu nakushukuru. Akaniambia na akanionyesha message vile wamejadiliana, vile wamejadiliana na vile hiyo mambo itakuwa. Mwenye kutumwa kuleta hiyo pesa alileta 10,000. Unajua mimi singeweza kumwambia, singeweza kurudi pale na nimwambie, maana singetaka kuingilia yale mambo. Singeingia pale na nimwambie ya kwamba nililetewa 10,000. Kwa hivyo aliponiuliza kama ripoti imefika, nilimwambia ndio, ripoti imefika. Baada ya mwezi akaniuliza, Pastor, ile ripoti ilifika ilikuwa pesa ngapi? Kamwambia ilifika shilingi 10,000. Akaniambia sawa. Na nikamwambia usipige kelele, pengine hiyo ndiyo ambayo Mungu alikuwa amepanga na inifikie. Yule ndugu akaenda akakunywa pombe, mambo namna hii kule na kule, na juzi nilikuwa kwao maombi. Yule jamaa alirudi kufanya accident mbaya sana.
Akavunjwa miguu miwili. Nilipoenda maombi akaniambia, "Pastor, ninajua," sikiza venye ananiambia, "Pastor, ninajua hii ni kiboko, kuna vile nilifanya. Naomba pastor unisamehe." Nikamwambia, omba Roho wa Mungu. Unasikia, ni yeye, sio mimi nimesema. Ni yeye. Ni yeye ambaye ameshajua kile ambacho kimesababisha kuingia katika ile ajali. Sio mimi hata nimesema. Mimi nilikuwa naenda nimuombee kwa sababu tulijuana na yeye, tunajuana na dada yake, nilikuwa naenda nipeleke neno la maombi. Unaona, amevunjika miguu miwili. Na hiyo miguu miwili inamhitaji 800,000 iweze kurekebishwa. Ni vibaya sana kudanganya Roho wa Bwana. Ni mara ngapi nimewaambia mimi, kuna watu katikati yenu they really trust me na hawanijui, na wanaweza kuandika hapa message waseme wameniaminia mambo makubwa sana. Pesa zao zinapitia kwa mikono yangu, wananiambia pastor, hizi niwekee kwa akaunti yangu, hata kana kwamba akaunti yangu ni dormant. Enda uniwekee, enda uniwekee, enda uniwekee, enda uniwekee, enda. Bwana asifiwe sana. Nikichukua zile pesa za mtu nikule, ile viboko unaweza kupokea kutoka kwa Roho haujawahi ona. Ni watu wengi sana tumepatiwa chance ya kujitoa katika hatari ambayo inaweza kutokea mbele zetu, lakini hatutaki, maana bado tumefungwa na uongo. Maana mpango wa shetani ni tufungiwe nje, mahali tulisoma katika Ufunuo 22 mstari wa 15. Siku ya leo nataka mtu atakayesema, Bwana, naomba unisamehe yote niliyoyanena uongo, na kuanzia neno na kuanzia leo naomba uniingize katika njia ya kunena ukweli. Praise the Lord. Ni mara ngapi tumepitia viboko? Ni mara ngapi tumepitia shida? Ni mara ngapi tumepitia matatizo? Ni mara ngapi tumepita ghadhabu za Mungu kwa sababu ya midomo yetu kuongea uongo? Mkristo, mwambie Bwana akusaidie, mwambie Bwana akusamehe. Na kwa sababu Roho wa Mungu ana uwezo, ambia Roho Mtakatifu, nisaidie kunena ukweli, na ukweli utakuacha huru katika mambo yote uyafanyayo na katika mambo yote uyatendayo. Jina la Bwana litukuzwe. Wacha tusikie vile mama alipata naye kifo yake. Mstari wa 9, Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Hebu sikiliza. Yaani katikati yenu wawili, kumbe mumeokoka wokovu wa uongo. Imekuwaje mlishikana mkaplan vile mtakuja kudanganya Roho wa Bwana? Maandiko inasema, angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watachukua nje wewe nawe. Akaambiwa, unaona hiyo miguu, unaona haya makanyagio, ndio wametoka kwenda kuzika mzee wako, na wewe pia wanakuchukua wakakuzika. Kwa hivyo katika uongo wakasababisha watoto wao kubaki wakiwa yatima, wakasababisha watoto wao wakabaki kuwa yatima. Ni mambo mangapi yako yamegeuka kuwa yatima? Atukuzwe Bwana. Antonina Mongai, ni watu wangapi katika maisha haya tunayoyaishi wamegeuka, wamegeuza biashara zao kuwa kifo, maisha yao kuwa kifo, hayasongi kwa sababu ya ulimi wa kunena hila na udanganyifu. Maandiko inasema hivi katika mstari wa 10, mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia hayo, mpaka kanisa likashangaa. Kwa hivyo kama kuna mdanganyifu mwingine alikuwa pale katika kanisa akabadilika. Nataka tusome kitabu cha kumalizia katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 9.
Wakolosai, Akolosai, Colossians, kwenda katika Wakolosai. Ukifika Wakolosai niambie nimefika Wakolosai. Watu wengi wanasomangi Wakolosai. Umefika Wakolosai? Ukifika Wakolosai niambie. Wakolosai, ukitoka Wafilipi ni Akolosai. Ukitoka Wafilipi, Akolosai iko katikati ya Wafilipi na Wathesalonike. Wakolosai iko katikati ya Wafilipi, kitabu cha Wafilipi na kitabu cha Wathesalonike. Iko hapo katikati. Amen. Wakolosai 3 mstari wa 9. Maandiko yangu inasema hivi. Tunasoma Wakolosai 3 mstari wa 9. Maandiko inasema Wakolosai 3 mstari wa 9. Msiambiane uongo. Msiambiane nini? Msiambiane uongo. Anania na Safira walifanya nini? Waliambiana uongo. Kwa hivyo kila wakati mnapoambiana uongo, ni kifo kinawaandama nyinyi, ni kifo kinawaita. Nasema msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Wakati mlikuwa katika utu wa kale, mlikuwa katika kudanganya. Lakini mlipookoka, mkavikwa Roho Mtakatifu, mkapewa Roho Mtakatifu kuwa msaada wenu, uongo wote mliokuwa nao, kudanganya kote mlipokuwa nao, hakuko tena ndani yenu. Siku ya leo nataka niseme ombi la toba ambalo itakusaidia kuweza kuuvua uongo na kuvika ukweli, maana Biblia imetuonya. Ni wapi kumeandikwa katika Biblia udanganye tudanganywa tudogo? Where? Where? Ni wapi imeandikwa udanganye kudanganya kidogo? Ukinenewa uongo kwa jambo ambalo haujalifanya, hiyo achia Mungu, atakulipishia. Si wewe unajua haujalifanya, si Roho Mtakatifu anajua haujalifanya. Kwa nini ubabaike? Kwa nini uteseke? Kwa nini usumbuke? Si uachie Mungu. Si haukufanya, haukufanya. Uongo hauwezi ukakua ukweli, hauwezi ukakua uongo. Mary Wambo, kama uliwekelewa kitu haukufanya, achia Mungu, wewe endelea kusimama na ukweli wako. Msiambiane uongo. Na mimi najua tunaambiananga uongo hapa. Eh? Tunaambiananga uongo hapa, hatuambianangi uongo. Tuseme ukweli. Si mimi nimeandika, si ni Biblia imeandikwa. Tusiambiane uongo. Wapendwa, wacheni tuokoke tukiwa Wakristo walio wakamilifu. Wacheni tuachane na utu wa kale, tuachane na uongo. Tusimame katika nuru ya Bwana, tusimame katika mwanga wake. Wokovu ni kukata kauli. Wokovu ni kufungua kinywa na kusema, kuanzia leo, kama vile ambavyo Baba uishivyo hai, nimekata kauli ya kutonena uongo tena, maana sipo tena katika utu wa kale. Wewe ambaye haujaokoka, hakuna mtu anakuuliza unapoongea uongo. Hakuna. Lakini malipo yako yako pia. Maana baba wa uongo wote ni nani? Ni Shetani. Niwe ithe wa maheni. Shaitani niwe ithe wa maheni. Niwe wenjaga maheni nderu, Shaitani. Amen. Simseme amen tu tafadhali. Tumalizie na Proverbs 6 mstari wa 17. Tumalizie na Proverbs 6. Mithali 6 mstari wa 17. Mithali 6 mstari wa 17, maandiko inasema, Mstari wa 17, samahani. Mstari wa 17. Biblia inasema hivi, Mithali 6, Proverbs chapter number 6 verse number 17. The Bible is saying, macho ya kiburi, ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Tuanzie 16 ndiposa tuelewe vizuri. Kuna vitu sita anavyochukia Bwana. Nimeanzia 16 ndiposa uelewe vizuri. Ni kuri maũndũ matandatũ Ngai athũire. Kuna vitu sita Bwana, kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyo chukizo kwake. Nataka usikilize vitu hizi nizisome. Jambo la kwanza, macho ya kiburi. Macho ya kiburi. Vitu saba ambazo Mungu anachukia. Jambo la kwanza ni macho ya kiburi. Ulimi wa uongo. Uongo tena umehesabika wapi? Katika mambo ambayo Mungu anayachukia. Wacha niyamalize yale mengine, si ndio? Ulimi wa uongo na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazayo mawazo mabaya, miguu, samahani kuna kaupepo hapa eh? Moyo uwazayo mawazo mabaya, miguu iliyo miepesi kukimbilia maovu. Oiga. Shahidi wa uongo. Uongo umerudiwa tena. Kama mtu anaweza kusimama na kushahidia, kushuhudia, kukuwekelea, atoe ushahidi wa uongo, Mungu anachukia huyo mtu. Kwa hivyo kama uko hapa, ushawahi simama ukanena maneno ya uongo juu ya mtu na ukaukua ushuhuda wa huo uongo na unajua kwa kweli ni uongo, Mungu anakuchukia sana. Kwenda mbele zake utubu. Na shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apendaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Baka wale watu wanaitishaga watu mbegu, pada mbegu, pada mbegu, pada mbegu, na ni mbegu ya fitina. Pia hao Mungu anawachukia. Neno la Bwana umelisikia. Nataka urudie maneno haya nyuma yangu na utabarikiwa sana na Bwana. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Nimekuwa nikidanganya pasipo na ufahamu. Kuanzia siku ya leo nimesikia neno lako limenibadilisha. Badilisha ulimi wangu nisije nikanena uongo tena. Futilia makosa yangu ya kale nilipoyatenda pale nyuma. Na kuanzia leo nimekata kauli pasipo msukumo wa mtu, kulingana na neno lako, ya kwamba nitabadilika na nitanena ukweli na sitadanganya tena. E Mungu nisaidie. Kuanzia leo nimetubu na nimekiri, sitayarudia tena. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba msamaha na nimeamini ya kwamba umenisamehe. Sema amen. Baba mwema, mfalme wa mbingu na hata nchi, na kutukuza kwa sababu ya wema wako na utukufu wako. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo umetupa siku ya leo. Najua sio neno ambalo watu wengi wangelipenda kulisikia, lakini ni neno ambalo limejawa na ukweli. Ni neno ambalo limeshika funguo za kufungulia watu wengi kutoka kwenye utumwa wao. Baba, wainue wale watu wamesema ombi hilo la kufunguliwa. Naomba Baba uwafungulie faili jipya kuanzia leo ya kunakili maneno mazuri, maneno ya ukweli tutakayokuwa tunayanena. Na kwa sababu umejawa na msamaha, utusamehe. Kwa sababu umejawa na utukufu, tujazie utukufu wako. Hatutaki kufungiwa nje, hatutaki kupata mabaya kwa sababu ya kunena uongo. Baba tubariki, Baba tusaidie, kwa sababu wewe una nguvu na una uwezo. Katika jina la Yesu Kristo, Baba mwema, tumeomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Bwana aweze.